Harakati za Bongo.
Unajua ukiona Simba mwaka juzi ukilinganisha na mwaka jana bajeti yetu ilizidi kwa asilimia 60, 70, na mwaka huu bajeti inazidi. Kwa nini? Tunaendelea kufanya vizuri, na kwa kuwa transformation imefanyika vizuri, tumeanza kupata vyanzo vingi vya pesa, gate collection imezidi. Kwa hivyo kwa ujumla kwamba sisi tumejitayarisha kushindana na klabu hizi kubwa na kuweza kusajili wachezaji wazuri. Tayari kuna kamati maalum ambaye inaifanyia kazi hili jambo la usajili na mimi naona kwamba Mungu akitujalia kwamba kuna wachezaji wengi ambao mikataba yao yanaisha, kuna wengi ambao tutaendelea nao, kuna wengine kwa bahati mbaya hatutaweza kuendelea nao, lakini tutakuwepo kwenye transfer market na Afrika ijue kwamba Simba pia itashindana nao kuweza kupata sign za wachezaji wazuri ndani ya bara hili. Au unajua sisi, ngoja nikwambie kitu kimoja, sasa hivi tunajenga timu, na ukimwongelea Kagere au ukimwongelea Chama bado wana mkataba na Simba. Kwa hivyo ndio Simba inahitaji pesa, lakini tunahitaji ushindi na mafanikio zaidi kuliko pesa, na ndio mfumo wetu. Na mkienda kuona kwamba mwaka huu kwa bonuses ambazo tutatoa kwa wachezaji zitafika zaidi ya shilingi bilioni 1. Kwa hivyo mara nyingi unaweza kuona kwamba tumejaza uwanja, lakini asilimia kubwa za hizo pesa zinaenda kwenye bonus za wachezaji. Sasa kama tungefikiria pesa zaidi, basi hizo bonuses tungeshusha, lakini sisi tunataka tuwape ari wachezaji wetu ili tupate mafanikio zaidi ya kutanguliza ishu ya pesa. Kwa hivyo kwa hao wachezaji wawili, mimi sio kocha, lakini kama kocha na imani atataka kuendelea nao, basi itakuwa ngumu sana kuwatoa Simba Sports Club. Labda iwe kwa bei kubwa ambayo sisi labda tunaweza kupata replacement, hii itakuwa habari nyingine.
Harakati za Bongo.